Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. If you're watching this video, take your 1 or 2 seconds, click that subscribe button, and remember to turn on your notification bell. It doesn't cost you anything. Just click that subscribe button, and once you turn on your notification bell, you will be notified once we upload a video. The President of the Republic of Kenya, the fifth president, that is William Samoei Ruto, has appointed the cabinet secretaries that will serve in his government. And unfortunately, he has sacked Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i. They were laughing in the morning, and I couldn't understand why he sent him home. Kinoti has resigned, and Mutyambai has asked for medical leave. We don't know what will happen. But then that is not my point today. I want to go back to the campaign pledges that William Ruto made to people. One of them is forming government with women. 50% of his government, he promised it will go to women and another 50% to men. The second pledge I'm going to address, he promised Boda Boda, Mama Mboga, Mkokoteni to form government with them. And I'm a proud man today because so many Mama Mbogas have been appointed to the cabinet. I'm going to read their names. And so many Boda Boda riders have been appointed to the cabinet. And I saw a few wheelbarrows in that cabinet, which I'm going to read for you today. The reality remains, Ruto has kicked away women. There are so many people who expected that Ruto's pledge, what he said about women. I'm going to play that video shortly because I don't work on propaganda. When Ruto was campaigning, he said, immediately after Raila Odinga appointed Martha Karua as his running mate in the Azimio One Kenya Alliance Party, William Ruto promised that in his government, because he has picked a male deputy president, in his government, he will share 50% of his government to women. So we expected, if the cabinet has 24, for example, if the cabinet has 24 cabinet secretaries, then we expected 12 of them to be women. But then that is not the case. I want to read for you the list that Ruto has announced today, the people who will serve in his government. Let me look for that list where it is.
Mimi nawaambia wajipange. Hii serikali ya 2022 itaundwa na hawa watu wa mama mboga na boda boda na makanga na wale watu wa kuuza kiosk. Tutaunda serikali 2022. Wajipange.
Nataka nikusomee, kuna bodaboda wengi sana wameteuliwa hapa na kuna wamama ambao wamekuwa na vibanda huko Nairobi na wengi wao nimewaona hapa kwa hii. Okay, number one. Prime Cabinet Secretary. Huyu anakuanga na kibanda Nairobi na anakata sukuma. Musalia Mudavadi. Number two, the Ministry of Interior. Huyu ameendesha bodaboda Nairobi miaka mingi sana. Anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki. Number three, Treasury and Planning. Huyu alikuanga anauza njugu huko Central Kenya. Anaitwa Professor Njuguna Ndung'u. Number four, Public Service, Gender and Affirmative Action. Hey! Huyu ni yule alikuwa anauza mitumba huko Githurai. Anaitwa Aisha Juma Katamwa. Number five, Ministry of Defense. Hey, huyu hata alikuwa na biashara ya bodaboda hapa Kisii. Anaitwa Aden Bare Duale. Number six, Water Sanitation and Irrigation. Na huyu pia alikuwa anapalilia mahindi huko Kayole. Anaitwa Alice Muthoni Wahome. Number seven, Foreign and Diaspora Affairs. Huyu kweli, huyu hata kiatu hakuwa anavaa vizuri. Anaitwa Alfred Mutua Savara mwenyewe. Number 8, Trade, Investment and Industry, Hasra mwenyewe. Mtu wa wheelbarrow. Huyu alikuwa anasomba maji na mkokoteni kwenda mahoteli. Nilimuona mimi mwenyewe kwa video. Anaitwa Moses Kuria. Number 9, East African Community and Asset Development. Huyu pia ni mama ambaye amekata mboga sana miaka mingi huko Nairobi. Anaitwa Rebecca Miano. Number 10, Roads, Transport and Public Works. We!
Huyo pia ni mtu wa bodaboda. Huyu alikuwa chairman ya bodaboda huko Elgeyo Marakwet. Anaitwa Onesmus Kipchumba Murkomen. Number 11, Environment and Forestry. Huyo pia ni mama ambaye alikuwa anauza nyanya huko Gikomba. Anaitwa Roselinda Soipani Tuya. Number 12, Lands, Housing and Urban Development. Chairman ya bodaboda huko kuna place napenda huko Western. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Zakaria Mwangi Njeru. Tourism, Wildlife and Heritage. Huyo pia ni mama mboga. Penina Malonza. Number 14, Agriculture, Livestock Development. Huyu alikuwa anachunga ng'ombe. Anaitwa Mithuri anaitwa Mithika Linturi, eh? Haya. Kuna mwingine hapa, Ministry of Health. Huyo pia ni mama Mitumba. Anaitwa Susan Nakhumicha Wafula. Kutoka kwa kina Mudavadi. Number 16, Information, Communication and Digital Economy. Mtu ya wheelbarrow yenyewe, Eliud Owalo. Education CS. Huyu mimi niliona akiuza nyanya hapa Kisii miaka ya 2000 until late 2022 around mwezi wa sita hivi. Yeye alikuwa anauzia watu maji na mkokoteni hapa Kisii. Anaitwa Ezekiel Machogu. Number 18, Energy and Petroleum. Huyo ni yule wa Jose Camargo. Anaitwa Davis Chirchir. Youth Affairs, Sports and Arts. Huyu alikuwanga chairman ya bodaboda huko na Mulembe. Ababu Namwamba. Number 20, Corporate and MSME, Micro, Small, Scale, I don't know what, and Enterprise and Development. Anaitwa Simon Chelugui. Number 21, Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, Salim Mvurya. Huyu ni mtu ya bodaboda huko Mombasani pale. Number 22, Labor and Social Protection, Florence Bore. Ladies and gentlemen, Ruto ameafikisha ile ahadi ambayo aliambia Wakenya. Akawaambia, mimi nikiingia katika serikali tutatengeneza serikali na nyinyi, mama mboga, watu wa wheelbarrow na mkokoteni, mimi nitaunda serikali. But then I'm surprised. As much as all these appointments were done, I'm yet to see the Ministry of Boda Boda, Mama Mboga, and Wheelbarrow. We are waiting if that ministry would be created through an executive order. I was so eagerly waiting for the Ministry of, I don't know, can I call it religion or what? Nilikuwa nafikiria kwamba pastor mmoja atateuliwa kwa cabinet secretary for pastors or for religion. You know, those were the promises he made when he was doing his campaigns. And I'm really surprised that things are turning negative as people he expected. Wamama poleni. But I think now you learn a lesson. Mama Mboga are people who are used during an election and they are thrown away after people win. I saw a delegation to London, and the only person I saw ni chairman ya bodaboda eneo la huko Central Kenya ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, ambaye pia ametriple shares kwa KPLC. Niliona chairman ya watu wa mkokoteni Onesmus Kipchumba Murkomen mwenyewe. Niliona chairman ya watu wa mkokoteni huko Funyula, Ababu Namwamba himself. These were the people who boarded a plane to escort William Ruto to attend the burial of Queen Elizabeth. Now, nisikilize mama mboga, wheelbarrow, boda boda na watu wa mkokoteni. Listen to me, I'm talking to you clearly. Na nataka nizungumze kwa lugha ambayo inaeleweka. Nisikilize vizuri. Kama unafikiria kwamba utaimba Hustler Nation hapa nje au uimbe Azimio Au sijui uimbe bottom up hapa nje, then ufikirie kwamba mwanasiasa unayemwimbia atakuja kukulipia rent ya hicho kibanda chako. Forget about it. You are dreaming. I could encourage you or request you to wake up before your bed gets wet. Watu wa bodaboda, if you think the politicians you have been protecting kwa kuchapa wengine kwa barabara atakuja akulipie permit ya county, my friend, you are dreaming. Watu wa mkokoteni, I see so many of them here struggling kusukuma mkokoteni na maji. If you think ile sipangwingwi ambayo mlikuwa mnaimba kwa mikutano kama itakulipia school fees ya watoto nyumbani, my friend, forget about it. Let me tell you now, the reality of the matter remains. Mama Mboga, you will sweat to pay high taxes due to high cost of living. Boda boda, you will struggle to pay taxes due to high cost of living. Furthermore, in the villages, 1 liter of petrol is retailing at 250. Hiyo ndio bottom up. Tutoe mafuta chini tuyapeleke juu. Hiyo ndio meaning ya bottom up. Mama mboga, watu wa vibanda, you will toil, all of you, na watu wa pikipiki sijui wa wapi, you will toil. One, to fuel cash for those politicians. And you heard Moses Masika Wetangula akisema he is doubling the allowance of members of parliament. Which money is that? Your taxpayers' money. Ni mali ya Wakenya. So ladies and gentlemen, the only truth from here, mlitumiwa vizuri, ukaweka serikali kwa ofisi. Be ready to sweat and pay bills for those people. Kumbuka, gari ya mwanasiasa inawekwa mafuta na wewe, nyumba ya mwanasiasa inalipwa na wewe, stima mwanasiasa anatumia inalipwa na wewe, barabara mwanasiasa anatumia inalipwa na wewe, credit mwanasiasa anatumia kupiga simu inalipwa na wewe, gari ambayo anatumia kwa constituency kuwapatia CDF inalipwa na wewe, na hata ile CDF anakupatia inalipwa na wewe. Don't be fooled. Kenyans tumedanganywa. Mwanasiasa akitengeneza barabara mnamsifu. Kwa nini? Ati ametusaidia, na ni pesa yako anatumia. It's your tax. It's high time Kenyans wake up and stop stupidity. God bless you, ladies and gentlemen. Asanteni sana.